Sema madhabahu za uharibifu zinavyozuia agizo kuu la Yesu Kristo. Madhabahu za uharibifu zinavyozuia agizo kuu la Yesu Kristo. Nisomee katika kitabu cha Mathayo mlango wa 28 mstari wa 18 hadi 20.
Kwao akasema nao akawaambia,
Yesu akaja kwao akasema nao akawaambia,
nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani.
nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani.
Basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi,
Nendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu,
mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru
na kuwafundisha kuyashika yote niliyoamuru ninyi.
ninyi. Na tazama, mimi nipo pamoja nanyi
Na tazama, mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari.
siku zote hata ukamilifu wa dahari.
Bwana Yesu asifiwe. Hilo ndio agizo kuu kwa Yesu Kristo alilotuagiza. Cha kwanza, mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi wake. Watu wa dini na madhehebu wawe wanafunzi wa Yesu, muwabatize na kuwafanya kuwa wanafunzi. Wakisha kuwa wanafunzi, sasa tutawafundisha kuyashika yote aliyoamuru yeye, na tazama yuko pamoja nasi hata mwisho wa dahari. Kwa hiyo kazi ya kwanza ni kuwafanya mataifa kuwa wanafunzi wa Yesu, na hatuwezi kuwafanya mataifa kuwa wanafunzi wa Yesu ni mpaka watakapopitia hatua kadhaa au hatua nne ambazo zitamfanya awe mwanafunzi wa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Hasa huyu mataifa au huyu mtu ambaye hajaamini au yuko kwenye dini na madhehebu, tunamfanya kuwa mwanafunzi wa Yesu. Cha kwanza anachotakiwa kufanya ni kujua kwamba Adamu alipoanguka uzao wake unamilikiwa na roho ya mauti, na roho ya mauti inaitwa jiwe. Jiwe lina tafsiri mbili kwenye Biblia. Ukisikia jiwe kuu, maana yake ni ufunuo wa Yesu Kristo, na ukisikia jiwe, maana yake ni roho ya mauti. Hasa Mungu anasema wafanyeni wanafunzi wangu kwa kupitia hatua hizo. Hatua ya kwanza, aondolewe jiwe au aondolewe roho ya mauti. Hasa roho ya mauti imekujaje? Roho ya mauti imekuja kwa kuwa alikuwa na ukoma. Roho ya dhambi ndio inaleta mauti. Hakuna dhambi, hakuna mauti. Lakini unapofanya dhambi unafungua mlango wa mauti. Ndio maana Biblia inasema mshahara wa dhambi ni mauti. Kwa hiyo ukiwa na dhambi utafungua mlango wa mauti. Hasa Yesu anasema hao watu wa dini na madhehebu wanatenda dhambi, na kwa kuwa wanatenda dhambi, mimi ni mtakatifu, sitembei na mwenye dhambi. Kwa hiyo cha kwanza, matengenezo ya kwanza, atakaswe ukoma wake. Ukoma katika Biblia kiroho haina maana mtu aliye katika vidole vya mikono wala miguu. Ukoma katika Biblia, katika ulimwengu wa roho, ni aondolewe roho ya dhambi ili asipate mauti. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio maana neno la Bwana linasema takaseni wenye ukoma, wafufueni wafu. Ukoma anayo maana ni kwamba muondoe huyo mwanafunzi wangu hiyo roho ya dhambi, ili asitende dhambi, mauti isije ikamkuta. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo matengenezo ya kwanza, anaondolewa roho ya dhambi. Nisomee Warumi 6 mstari wa 23. Tunazuia dhambi. Mwanafunzi wa Yesu awe mtakatifu, roho ya dhambi ambayo ni ukoma ikapate kuondoka. Lakini pia hii mauti iko aina mbili. Kuna kufa kiroho, alafu kuna kufa kimwili. Ukimwona mtu amekufa kimwili, yuko kwenye sanda, hakufa siku hiyo. Alianza kufa katika ulimwengu wa roho, akamalizia katika ulimwengu wa damu na nyama. Maanake zile sanda mnazoona watu wanafungwa kule kwenye mochwari zimeanzia kwenye ulimwengu wa kiroho, pale zimedhihirika tu kwenye damu na nyama. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo anasema kuna kifo cha kiroho, alafu ukikosa utatuzi unakufa kimwili. Hasa mwanafunzi wa Yesu hatakiwi kufa, mwanafunzi wa Yesu analala. Kwa hiyo lazima tuondoe ukoma, roho ya dhambi isimpelekee kufa kiroho wala kufa kimwili.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mateso yote ya mwanadamu ni roho ya mauti au jiwe, na ni kifungo kikuu cha kupofusha fikra ili nuru ya Injili isiwazukie watu. Kwa hiyo utakapokamatwa na jiwe ambayo ni roho ya mauti, inapofusha fikra zako, inazuia Injili isiingie kwako, ile nuru ya Injili inazuiliwa. Kwa hiyo unatembea katika giza. Lakini pia ukiwa na jiwe halikupi nafasi ya kupokea ufunuo wa Yesu, haikupi nafasi. Maana ufunuo wa Yesu unatokana na roho ya uzima. Una roho ya uzima, una roho ya mauti, huwezi kukutana na ufunuo wa Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini pia inaua utendaji wa Mungu ndani ya mtu, inaua utendaji wa Mungu ndani ya mtu, na kila unachokifanya kinamilikiwa na mapoza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nisomee katika kitabu cha Yohana mlango wa 11 mstari wa 38 hadi 39.
Hali akiugua tena nafsini mwake, akafika kwenye kaburi, nalo lilikuwa ni pango na jiwe limewekwa juu yake. Yesu akasema, liondoeni jiwe. Martha na dada yake yule aliyefariki akamwambia, Bwana, ananuka sasa, maana amekuwa maiti siku 4.
Mpaka hapo tu. Kwa hiyo kaburi la Lazaro, Yesu amefika anamkuta Lazaro amekufa siku 4. Ili awe hai Lazaro kama Yesu alivyo hai, akasema cha kwanza liondoeni jiwe. Hasa usipokuwa na ufunuo wa neno, unaweza kujua ni mila na desturi za wale watu kwamba wakizika wanawaweka kwenye makaburi yenye mapango, ni mila zao. Katika ulimwengu wa damu na nyama ndio maana yake, lakini katika ulimwengu wa roho, liondoeni jiwe kwa Lazaro, maana yake ondoeni roho ya mauti, na Lazaro mtamuona akiisikia sauti yangu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na Lazaro alipoondolewa jiwe, maana Yesu alisema ondoeni jiwe, na alipoliondoa jiwe aliita Lazaro njoo nje. Lazaro aliinuka akatoka nje. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hakuna namna yoyote unaweza kuwa hai kama Kristo alivyo hai ukiwa na jiwe. Roho ya mauti haiwezi. Maana yake roho ya mauti lengo lake ni kukuua, ni kufa kabla ya wakati, lakini hakuna uzima katika roho ya mauti. Hasa Mungu anasema huyu mwanafunzi wa dini na madhehebu amekufa kiroho, na kwa kuwa amekufa kiroho hawezi kunisikia. Cha kwanza akija kwenu mtakaseni ukoma wake, muondoeni roho ya mauti, lakini pia wafufueni wafu, waondoeni roho ya mauti. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ondoeni roho ya dhambi ambayo ni ukoma, lakini pia wafufueni wafu, waondoeni roho ya mauti. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akisema wafu hana maana wa mochwari, ana maana wafu katika ulimwengu wa kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake tunatafuta kuwa hai kama Kristo, tunatafuta kuwa watakatifu kama Kristo. Hakuna namna yoyote mtu wa dini na madhehebu unaweza kuwa mtakatifu au unaweza kuwa hai ndani ya Baba bila wewe kuondolewa jiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nisomee pia katika kitabu cha Luka mlango wa 24 mstari wa 2.
Imeviringishwa mbali na kaburi.
Angalia Yesu naye alipokufa wakamzika, lakini siku ya tatu ilipofufuka, ile siku ya tatu wanaofufuka, cha kwanza alikuta jiwe linaondolewa. Maanake roho ya mauti ndani ya Yesu iliondoka, na roho ya mauti ilipoondoka alifufuka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo hakuna namna utakayokuwa hai bila kuondolewa jiwe, na hii ni siri iliyokuwa imefichwa, hazina zilizokuwa zimefichwa. Sasa Mungu anazifunua ili sasa ni wakati wa kutengeneza kanisa lake. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana anasema siri za Bwana ni za Bwana mwenyewe, na siri zilizofunuliwa ni za kwetu sisi na watoto wetu.
Amen.
Tulikuwa tunasoma silabasi hii kwenye Biblia, liondoeni jiwe, lakini tulikuwa tunalitafsiri kwa jinsi ya mwili kwamba ni jiwe, ni mila na desturi za watu kuzikwa katika mapango, lakini katika ulimwengu wa kiroho haina maana hiyo. Katika ulimwengu wa kiroho huyo mtu aondolewe roho ya mauti ndani mwake ili awe hai kama Kristo alivyo hai ndani mwake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo wengi hawakuwa wamejua kutokana na ufunuo wa neno, na hilo neno lilikuwa limefichwa, lakini sasa limefunuliwa kwa ajili ya kutengeneza kanisa la Kristo. Kwa hiyo anasema watu wakalielewa neno hilo katika mwili, liondoeni jiwe, watu wakalielewa katika mwili kuwa ni mila na desturi ya kuwazika watu katika makaburi yenye mapango. Lakini kumbe maana yake kiroho ni kila anayesikia habari za ufufuo au neno la Injili, zipo hatua zinazofanya awe huru katika ulimwengu wa roho. Unaposikia Injili Maana yake kuna hatua utazipitia ili hizo hatua zikuweke huru, hizo hatua zikuweke mbali na mauti, hizo hatua zikuweke mbali na vifungo vya adui Ibilisi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo Mungu anasema liondoeni jiwe. Mtu anapoondolewa jiwe anapitia hatua tatu. Sasa ni mataifa amekuja ana jiwe, umemwondoa ukoma au ametakaswa ukoma wake ambao ni roho ya dhambi, ukaenda ukafufua wafu, maana yake ukamwondoa roho ya mauti. Hiyo roho ya mauti sasa inapoondolewa, ndio hiti kwamba hatua hizi zinatimia, ili sasa roho ya mauti ipate kuondoka kwake. Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka wanafunzi wa Yesu hawatembei na roho ya mauti, wanatembea na roho ya uzima. Na katika dini na madhehebu ni roho ya mauti na hakuna roho ya uzima. Sasa tunataka tuzibadilishe, roho ya mauti iondoke, roho ya uzima ingie, ili sasa kuwe kuna tofauti kati ya mwanafunzi wa dini na madhehebu na mwanafunzi wa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Mwanafunzi wa Yesu ana roho ya uzima, mwanafunzi wa dini na madhehebu ana roho ya mauti. Sasa lazima tumchukue mwanafunzi wa dini na madhehebu mwenye roho ya mauti, tuibadilishe, apokee roho ya uzima na roho ya mauti aondoke ndani mwake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo kinachofanyika, hatua ya kwanza, huyu mtu aliyekuja mataifa kumfanya mwanafunzi wa Yesu lazima amwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nisomee Warumi 10 mstari wa 9 hadi wa 10. Rehema ya Mungu ni sasa, rehema za Mungu ni sasa. Lazima umpokee Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, maana baada ya hukumu hakuna nafasi hiyo tena. Nafasi hiyo umepewa hapa na wakati ni sasa. Lazima kumpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako,
Kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako
kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana
ya kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu,
na kuamini moyoni mwako kwamba alimfufua katika wafu, utaokoka.
utaokoka. Kwa maana kwa moyo mtu huamini hata kupata haki, na kinywa ukiri hata kupata wokovu.
Kwa maana kwa moyo mtu huamini hata kupata haki, na kinywa ukiri hata kupata wokovu. Usipokiri kwamba Yesu ni Bwana na ukampokea kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, maana yake nini? Maana yake hutaweza kuondolewa hiyo roho ya mauti iliyo ndani mwako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Yesu ndio anayetupeleka kwenye uzima wa milele. Yeye ndio njia ya kweli na uzima, na kila goti na kila ulimi utakiri kuwa yeye ni Bwana. Kwa hiyo ni lazima tumpokee kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, ili tuanze naye safari ya kuingia katika uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo anasema ni lazima umwamini Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Nisomee katika Marko 16 mstari wa 15 hadi 16.
Pia enendeni ulimwenguni mote
Akawaambia, enendeni ulimwenguni mote
mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe.
mkahubiri Injili kwa kila kiumbe.
Aaminiye na kubatizwa ataokoka.
Aaminiye na kubatizwa. Bwana Yesu asifiwe. Atakayemwamini Kristo na kubatizwa. Tena pale pana ufunuo. Kubatizwa pale ziko mbili. Ukikosa ufunuo wa Yesu unafanya moja. Kumbe pale kuna mara mbili na tutaziona. Japo pale pameandikwa aaminie na kubatizwa ataokoka, lakini katika kubatizwa kuna mara mbili. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo tukaona kwanza amwamini Kristo, na katika kumwombea sala ya toba ya kumwamini Kristo katika ulimwengu wa kiroho anaondolewa ukoma, anatakaswa ukoma wake, roho ya mauti inaondoka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunaenda hatua nyingine, anatakiwa abatizwe ubatizo wa maji mengi. Hayo ndio maagizo ya Mfalme Kristo, maji mengi, agizo la kufa na Kristo na kufufuka na Kristo katika utu upya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hakuna ubatizo mwingine tofauti na huo. Tunaunganika na Kristo, wote waliomwamini Kristo tunaunganika nao katika mauti yake na kufufuka naye. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini ya mwisho pale nilipoambia aaminie na kubatizwa, unabatizwa maji mengi, lakini kuna ubatizo mwingine pale wa Roho Mtakatifu na moto. Bwana Yesu asifiwe. Na walioamini wengi wameishia maji, lakini kule kwenye maji wakibatizwa wakajazwa Roho Mtakatifu wakaishia pale.
Amen.
Kumbe hata ujazwe Roho Mtakatifu kutokana na karama ulizo nazo ndani mwako, lazima usogee ubatizo wa pili wa kubatizwa ubatizo wa Roho Mtakatifu na moto. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haijalishi ulijazwa kule mtoni, Lakini lazima uende hatua ya tatu ya kubatizwa ubatizo wa Roho Mtakatifu na moto. Ndipo utakuwa umetimiza haki yote, na ndipo utakuwa umesema nimezaliwa mara ya pili. Bwana Yesu asifiwe. Nisomee Yohana 1 mstari wa 12 hadi 13.
Mpokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu,
Wote waliopokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu,
ndio wale waliaminio jina lake,
walioliamini jina lake wakazaliwa, si kwa damu.
waliozaliwa si kwa damu, wala si kwa mapenzi ya mwili,
Yaani hii mara ya pili unapozaliwa sio kwa ajili ya hospitali tena kweli. Ehe.
wala si kwa mapenzi ya mwili, wala si kwa mapenzi ya mtu,
Sio kwa mapenzi ya mwili wala si kwa mapenzi ya mtu, bali kwa Mungu.
bali kwa Mungu.
Kwa hiyo ukizaliwa mara ya pili, maana yake ni kwa kusudi la ufalme wa mbinguni. Leo watu ufunuo umekosekana, watu wamezaliwa mara ya pili lakini hawajui kusudi lao katika ufalme wa mbinguni. Hawajijui wao ni wakina nani katika ufalme wa mbinguni, kwa sababu silabasi ile haikukamilika. Kwa hiyo nimesema cha kwanza, mwanafunzi wa Yesu atakaswe ukoma, maana yake aondolewe roho ya dhambi, lakini azaliwe, abatizwe ubatizo wa maji mengi, abatizwe ubatizo wa Roho Mtakatifu na moto. Kwa nini tunabatiza ubatizo wa Roho Mtakatifu na moto? Nisomee Mathayo 1 mstari wa 23.
Bikira atachukua mimba,
Tazama, bikira atachukua mimba, naye atazaa mwana,
naye atazaa mwana, nao atamwita jina lake Emmanuel,
naye atamwita jina lake Emmanuel, yaani Mungu pamoja nasi.
yaani Mungu pamoja nasi.
Bwana Yesu asifiwe. Usipojazwa ubatizo wa Roho Mtakatifu na moto, neno Emmanuel halijatimia ndani mwako. Mungu pamoja nasi, maana yake uzaliwe kwa kubatizwa ubatizo wa Roho Mtakatifu na moto, ni ujio wa Mungu ndani ya aliyeamini. Ubatizo wa Roho Mtakatifu na moto ni ujio wa Mungu ndani ya aliyeamini. Lakini pia ni Mungu anaweka maskani ndani ya mtu. Unajua Mungu asipoweka maskani ndani mwako, unakuwa na ufunuo wa vipande, na ukiisha kile kipande hutakuwa na cha kuwafundisha watu, utarudi kwenye mapokeo, na ukirudi kwenye mapokeo wale watu wanakufa kiroho wote. Lakini unapokubali kubatizwa ubatizo wa Roho Mtakatifu na moto, maana yake Mungu anaweka maskani ndani mwako, na akiweka maskani ndani mwako unatembea na injili kamili. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni lazima kubatizwa ubatizo wa Roho Mtakatifu na moto, na ndio maana anasema hicho ni kitendo cha Mungu cha mwisho cha kuiondoa roho ya mauti ndani ya mtu ili roho ya uzima ingie.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usipofika hapo roho ya mauti haiondoki. Hata ungeamini ukabatizwa maji mengi, usipofika kwenye hatua nyingine ya ubatizo wa Roho Mtakatifu na moto, basi roho wa mauti bado anakaa ndani mwako. Lakini unapobatizwa vile, ni kitendo cha Mungu cha mwisho kuondoa roho ya mauti ili roho ya uzima aingie ndani mwako. Nisomee katika kitabu cha Ufunuo mlango wa 21 mstari wa 3.
Kile kiti cha enzi ikisema, tazama maskani ya Mungu ni pamoja na wanadamu, naye atafanya maskani yake pamoja nao, nao watakuwa watu wake, naye Mungu mwenyewe atakuwa pamoja nao.
Amen. Maskani ya Mungu ni katika kujaza ubatizo wa Roho Mtakatifu na moto. Roho ya mauti ikimpisha roho ya uzima, tayari Mungu anaweka maskani ndani, anaweka maskani ndani mwako. Mwangalie Petro. Petro alimkana Yesu kabla hajajaza ubatizo wa Roho Mtakatifu na moto, alimkana. Lakini Petro yule yule alipobatizwa ubatizo wa Roho Mtakatifu na moto, Mungu akaweka maskani ndani mwake. Hakuwa tena yule, alikuwa akipita watu wanaponywa kwa kivuli chake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yule yule aliyemkana Yesu, lakini alipobatizwa ubatizo wa Roho Mtakatifu na moto, hakuwa mtu wa kawaida tena, akawa anaponya watu kwa kivuli. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sauli alikuwa anaua watumishi wa Mungu, lakini Mungu alipoweka maskani ndani mwake, hakuitwa Sauli, aliitwa Paulo, na ndiyo mtumishi mwenye nyaraka nyingi kuliko watumishi wote. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu anapoweka maskani ndani mwako, huyu mtu wa kawaida tena.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana watu wakisikia injili sasa, huyu jana alikuwa mwizi, huyu jana alikuwa anafanya hivi.
Amen.
Yale ni ya jana. Ukishazaliwa roho ya mauti ikiondoka, roho ya uzima akiingia, huyu wa kawaida tena. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Huwezi kuishi kwa historia na huyo mtu tena, maana sio yule tena. Katika ulimwengu wa roho anatumikia kusudi la ufalme wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo kubatizwa ubatizo wa Roho Mtakatifu na moto ni muhimu ili Mungu aweke maskani ndani mwako. Lakini kuondolewa hilo jiwe ambayo ni roho ya mauti, ndio nimesema ni kuondoa agano la mauti ili sasa upokee agano la uzima. Bwana Yesu asifiwe. Unajua huku kwenye mauti ndo watu wanaumwa, huku kwenye mauti ndo watu wanafilisiwa, huku kwenye mauti ndo watu wanakufa kabla ya wakati, huku kwenye mauti ndo watu wanazama poza. Kwa hiyo tunafanya lile agano la mauti, tunalibatilisha, tunapokea agano lingine la uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni kuwafufua wafu kiroho na kuwafungua vifungo vya dhambi. Lakini kosa lilikotokea sasa, watu wakasema wamezaliwa mara ya pili. Kosa la kwanza, wameamini wakaombewa sala ya toba, wengi wakabatizwa maji mengi, lakini wachache hawajui habari ya ubatizo wa Roho Mtakatifu na moto. Kwa hiyo pamoja na kwamba atasema nimemwamini Kristo, lakini ndani mwake kuna roho ya mauti, na utamwona tu kwamba hawezi kushinda dhambi. Dhambi itammilikisha, vifungo vya adui ibilisi bado vitamtumikisha. Hawezi kuwa mtakatifu hata kama atanena kwa lugha, muangalie matendo yake, atakuwa anatenda dhambi kawaida. Kwa nini? Hakuishia ile hatua ambayo inaruhusu sasa roho ya mauti amtoke ili roho ya uzima ingie. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana wanakaa wanasema hakuna watu wenye roho mbaya kama watu wanaosema wameokoka, sijui nini. Ni kwa sababu ameokoka, lakini si katika maarifa ya kimungu. Lakini roho ya mauti akiondoka, roho ya uzima akiingia, huyo mtu anabadilika. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kosa la kwanza likawa hivyo, hawakufikishwa hapo. Lakini kosa lingine la pili, kuna walioamini wakabatizwa maji mengi, wakabatizwa ubatizo wa Roho Mtakatifu na moto, lakini hakuna kinachoendelea. Ufunuo wa Yesu ukaishia hapo. Sasa kinakuja hivi, ufunuo wa Yesu amesema hivi, na kuwafundisha yote niliyoamuru, tazama nipo pamoja nanyi hata ukamilifu wa dahari. Maanake ufunuo haukati wala ufunuo haukomi mpaka Yesu anakuja. Sasa wewe kama umechukua watu wakamwamini Kristo, wakabatizwa maji mengi, wakabatizwa ubatizo wa Roho Mtakatifu na moto, alafu nini kikaendelea? Ufunuo ukakoma. Maana yake sasa unarudi kuendelea na fundisho lile la dini na madhehebu. Unarudi kuendelea na fundisho la mapokeo yaliyo maagizo ya wanadamu. Na kumbuka lile fundisho halina uzima. Na kwa kuwa halina uzima, likiingia linaua vile vitu vyote ambavyo ulikuwa umepata. Linaua ile nuru yote iliyokuwa imeanza. Kwa hiyo watu wakajikuta wamemwamini Kristo, lakini kwa jinsi isivyo sawa sawa. Na kwa kuwa jinsi isivyo sawa sawa, wanatenda dhambi kama kawaida. Lakini Mungu ni mtakatifu na hakuna kinyonge kitakachoingia katika huo ufalme. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hasa Mungu leo amependa kufanya matengenezo, ndio maana anaachilia matengenezo kwamba hakuna ubatizo wa namna hiyo ambao ukiisha basi hakuna mwendelezo. Mwendelezo wa ufunuo wa Yesu ni mpaka Yesu anarudi. Ukikata tu basi mnamilikiwa na roho ya mauti. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu akasema watu wafundishwe waelewe, ili wasije wakarudi tena kwenye mapokeo, ni mafundisho yasiyo na ufunuo wa neno la uzima ambao ni mlango mpana. Kwa maana yake ulikuwa kwenye mlango mpana, fundisho la dini na madhehebu. Mungu akakutoa akakuleta katika mlango mwembamba, ufunuo wake Yesu Kristo. Ulipofika pale ukafundishwa kukulia ufunuo, ukafika mahali ufunuo ukaisha. Kwa hiyo sasa utakachokufanya, unachanganya mafundisho ya mlango mpana na mafundisho ya mlango mwembamba. Umekuwa vuguvugu, roho ya uzima anaondoka, roho ya mauti anarudi kukumiliki tena. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana ukishaingia katika mlango mwembamba haurudi tena kwenye mafundisho ya dini na madhehebu. Hapo unaendelea na ufunuo wa Yesu mpaka Yesu anakuja. Hakuna kuchanganya na kingine tena. Huko mwanzo kabla hujamwamini Kristo ulikuwa unachanganya, unaenda kila mahali tu unafikiri ni neno la Mungu linahubiriwa, kumbe lile neno halina uzima. Sasa Mungu anakwambia ukishaleta ukamwamini, ukabatizwa maji mengi, ukabatizwa ubatizo wa Roho Mtakatifu na moto, unaendelea na ufunuo, haurudi tena kwenye mapokeo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu anasema sasa kinachofuata baada ya hapo, kinachoendelea ni ufunuo wa Yesu na sio mapokeo ya maagizo ya wanadamu. Kwa hiyo unapokea divai mpya katika kiriba kipya. Unajua hili neno kila mtu analisoma, divai mpya katika kiriba kipya, lakini maana yake nini? Divai mpya ni ufunuo wa Yesu, kiriba kipya ni roho wa uzima. Sasa Yesu anasema huwezi ukapokea ufunuo wake katika kiriba kikuukuu.
Kiriba kikuukuu maana yake nini? Roho ya mauti. Haiwezekani ufunuo wa Yesu ukaingia kwenye kiriba kikuukuu, kwenye roho ya mauti. Maana yake ufunuo wa Yesu katika roho ya uzima. Bwana Yesu asifiwe. Divai mpya katika kiriba kipya. Hapo ndipo mtakapoelewana. Lakini ukijaribu tu divai mpya kwenye kiriba kikuukuu ambao ni roho ya mauti, kinapasua. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo Mungu anasema maneno niwaambiayo ni roho tena ni uzima. Ukikosa ufunuo unaoendelea unakosa uzima ndani mwako. Yaani unapomwamini Yesu tu ukabatizwa maji mengi, kuna uzima huko ndani mwako. Ndio maana hata wengine kuomba wanakuta wanaomba vizuri sana, maanake kuna uzima umeingia. Lakini unapochanganya tena na mapokeo, ule uzima waondoka, unamilikiwa na roho ya mauti. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana anasema maneno niwaambiayo ni roho tena ni uzima.
Amen.
Maanake ufunuo wake ni uzima. Na ukiendelea kutembea na huo ufunuo wa Yesu na huo uzima, utakuwa mzima mpaka akukute. Lakini ukikata ufunuo wake, basi utamilikiwa na roho ya mauti. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nisomee Warumi 8:14.
Mungu, hao ndio wana wa Mungu.
Wote wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu, hao ni wana wa Mungu. Tusikilizane hapo vizuri. Wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu, wote ni wana wa Mungu. Wanaongozaje sasa na Roho wa Mungu? Kama hajazaliwa akafikia kuamini, akabatizwa maji mengi, akabatizwa ubatizo wa Roho Mtakatifu na moto, ili roho ya mauti aondoke, roho ya uzima aingie, basi hawezi kufikia hiyo hali. Wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu, hao ni wana wa Mungu. Maanake ni wale watu ambao wamepitia hizo hatua na sasa Roho wa Mungu anawamiliki na sio roho ya mauti. Anasema hao ni wana wa Mungu. Na ikitokea sasa hujafikia hapo, nisomee Warumi 8:9, anasemaje?
Lakini ikiwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu,
Kama Roho wa Mungu atakaa ndani yenu, nyie hamtafuata mwili, bali mtaufuata Roho.
ninyi hamfuati mwili, bali mwaifuata Roho. Lakini mtu awaye yote asipokuwa na Roho wa Kristo,
Lakini mtu awaye yote asipokuwa na Roho wa Kristo, huyo si wake.
huyo si wake.
Unaona sasa, kama hujafikia kuondolewa roho ya mauti ndani mwako, huyo si wake. Na hapo ndio tunapoenda sasa zile njia mbili. Mwenye roho ya mauti anaelekea jehanamu, mwenye roho ya uzima anaelekea mbinguni. Mwenye roho ya mauti ni mlango mpana, mwenye roho ya uzima ni mlango mwembamba. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake mlango mpana ni kushoto utakwenda, lakini mlango mwembamba ni kulia ambapo unaingia kwenye ufalme wa mbinguni.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kumbe basi haijalishi hapo umezikwa na watumishi wangapi, haijalishi ulipendwa na dunia kiasi gani, baada ya kuondoka hapa, roho gani iliondoka ukiwa ndani mwako? Uliondoka ukiwa na roho gani ndani mwako? Una roho ya mauti, huwezi kukutana na Mungu. Una roho ya uzima, utaingia katika ufalme wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lazima kulijua hili. Usiseme Mungu alimpenda akamchukua hakuna. Roho gani ilikuondoa hapa? Ulikuwa unatumikia ufalme gani ukiwa duniani? Kama una roho ya mauti, maanake unatumikia ibilisi mahali hapa, unaitumikia dunia, huwezi kumwona Mungu. Lakini ukiwa na roho ya uzima, hapa sio kwako, hapa tunapita, tunaandaliwa makao na Baba yetu aliye mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana utamkuta mtu wa hivyo anahangaika na mambo ya dunia, anahangaika na magari, anahangaika na maisha ya ulafi, ulevi na masumbufu ya dunia, maana anajua hapa anapita kwa Baba yake ameandaliwa makao. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hataruhusu chochote cha dunia kimtenge na uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo Mungu anasema lazima kubatizwa, ubatizo wa Roho Mtakatifu na moto. Na hata tunaposisitiza tunakuwa tunaelewa maana yake. Maana usipofanya hata kile ulichofanya chote kinamilikiwa na roho ya mauti. Lakini ukifikia ujuzi wa kweli wa kuondolewa roho ya mauti, basi roho ya uzima anaingia. Na Mungu anasema hao ni watoto wangu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo hiyo ni cha kwanza. Kwa hiyo roho ya mauti ikiondolewa, umetoka kaburi katika ulimwengu wa roho. Roho ya mauti ikishaondoka, umetoka kwenye kaburi katika ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini la pili nisomee katika Luka 4:18. Hapa tumemaliza habari ya jiwe kwamba roho ya mauti. Sasa tunachukulia yule mwanafunzi wa dini na madhehebu amekuja, ametakaswa ukoma wake, amefufuliwa wafu, roho ya mauti imeondoka, sasa anamilikiwa na roho ya uzima. Kinachofuata baada ya hapo tunakiangalia sasa.
Roho wa Bwana yu juu yangu,
Yesu anasema roho wa Bwana Wangu, kwa maana amenitia mafuta niwahubirie maskini habari njema.
kwa maana amenitia mafuta kuwahubiria maskini habari njema. Amenituma kuwatangazia wafungwa
Amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao,
kufunguliwa kwao, na vipofu kupata kuona tena,
vipofu kupata kuona tena, kuwaacha huru waliosetwa.
kuwaacha huru waliosetwa.
Hilo neno kila mtu anazungumza, lakini Yesu anasema Roho wa Bwana yu juu yake, amepakwa mafuta kuwahubiria wanyenyekevu habari njema. Na ufunuo wa Yesu unamtaka mnyenyekevu. Huna unyenyekevu huwezi kutembea na ufunuo wa Yesu, kwa sababu unakutaka elimu yako yote uweke chini, maana hekima ya mwanadamu ni upuuzi mbele za Mungu. Kwa hiyo lazima elimu yako yote ya dunia ikubali kusarenda, alafu upokee hekima ya Mungu ambayo ni elimu ya Mungu. Hapo ndipo unaweza kutembea na ufunuo wa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo anasema kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao.
Amen.
Hana maana wafungwa wa Keko, ana maana wafungwa katika ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe. Hana maana wa vipofu wapate kuona tena, maana yake ni vipofu katika ulimwengu wa roho, wameshindwa kuona katika ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe. Hayo ndio hatua inayofanya kwamba huyu mtu amefufuliwa kiroho, lakini alipofufuliwa kiroho bado ana vifungo vya ile roho ya mauti.
Amen.
Roho ya mauti imeondoka, lakini bado kuna vifungo tutaviona vilipokaa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa roho ya mauti ikitoka, Yesu anasemaje? Nisomee Yohana. Nisomee Yohana 11 mstari wa 43 hadi 44.
Naye akiisha kusema hayo,
Naye akiisha kusema hayo, akalia kwa sauti kuu akasema, Lazaro, njoo huku nje.
akalia kwa sauti kuu, Lazaro, Lazaro, njoo huku nje. Akatoka nje yule aliyekufa,
Akatoka nje yule aliyekufa, amefungwa sanda miguuni na mikononi, na uso wake umefungwa leso.
amefungwa sanda miguuni na mikononi, miguuni na mikononi, na uso wake amefungwa leso. Naye Yesu akawaambia,
Naye Yesu akawaambia, mfungueni mumwache aende zake.
mfungueni mkamwache aende zake.
Sasa tuangalie hizo sanda na leso ni kitu gani Yesu alikuwa anasema. Kwa hiyo yule mtu kumbe aliyekufa kiroho akiondolewa jiwe, kumbe anasikia sauti ya Mungu. Mungu akisema naye anasikia, lakini haelewi. Kama Samuel alivyoambiwa, Samuel, Samuel, Mungu anamuita, anaisikia sauti, lakini anaenda kwa baba yake wa kiroho Eli kwamba baba, umeniita. Baba anasema sijakuita, rudi kalale. Anasikia tena anaitwa Samuel, Samuel, anakimbia. Maana yake anamsikia Mungu lakini haelewi sauti ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na ukishindwa kuisikia sauti ya Mungu na kuielewa, huwezi kutii maagizo yake.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Lakini tunamwona Samuel alipoondolewa vifungo, akajua ni Mungu anasema naye, akaielewa ile sauti.
Amen.
Sasa ilipoita Samuel, Samuel, akasema nena Bwana, mtumishi wako anasikia. Maana yake akapokea maagizo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Lazaro alipofufuka, amefufuka kweli, ametoka nje, lakini ameisikia sauti, hawezi kuielewa ile sauti.
Amen.
Tunakwenda hatua ya pili, kumuondoa vifungo ili aweze kuisikia sauti, aweze kuona kiroho, aweze kusikia kiroho, aweze kutii maagizo ya Mfalme Kristo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo Mungu anasema nimetumwa sasa kuja vipofu wakapate kuona. Hebu tuanze na hiyo kipofu alionao. Naomba mtu mmoja mali yako. Haya, hiyo ndio leso. Kwenye ulimwengu wa kiroho ndivyo unavyokuwa, lakini ukifufuka unakuwa hivi. Sasa anataka kukuonyesha, maana kwenye ulimwengu wa kiroho akisema watu wamekufa kiroho, wanatembea wakiwa wamekufa, watu hawaelewi maana yake nini. Unaisikia sauti, huwezi kutii maagizo. Kwa hiyo kwenye ulimwengu wa roho unaonekana hivi. Lazaro ameitwa, Lazaro njoo nje. Baada ya jiwe kuondoka, roho ya mauti ilivyoondoka, akatoka nje, yuko hivi, ametoka kaburini, ni mzima sasa, lakini hawezi kutumikia kusudi. Kwa nini? Hasikii kiroho, haoni kiroho, hatii maagizo kiroho. Sasa tunafanyaje? Ndio pale Yesu anasema mfungueni sasa leso na sanda, mumwache aende zake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Yesu ametumwa kuwahubiria wanyenyekevu habari njema, vipofu wakapate kuona tena, maanake ile leso ikapate kuondoka, apate kuona mambo ya rohoni kwa jinsi ya roho, akapate kushughulikia vyanzo vya tatizo na asipambane na tatizo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kinachotokea pale, hii ndio hapa kwenye leso, maanake nini? Anazungumza madhabahu ya kifamilia. Hapa kwenye leso kunahusika na madhabahu za kifamilia.
Baba yako alikuwa Mwamori, mama yako alikuwa Mhiti. Wewe ulipozaliwa umezaliwa na kabila la mama yako na baba yako ni wale waliokuwa machukizo, wanaoabudu miungu, na wewe ukazaliwa katika damu ya wanaoabudu miungu, na sasa una leso. Bwana Yesu asifiwe. Na ukiwa una leso, maana yake katika roho yako kuna madhabahu za uharibifu, kuna madhabahu za miungu.
Amen.
Mungu hawezi kukuonyesha vitu vyake, Mungu hawezi kukupa ufunuo wake mpaka utakapoondolewa uleso. Bwana Yesu asifiwe. Na hapa ndio panatokea manabii wa uongo. Manabii wa uongo akikutabiria akiwa na hii leso, anatabiri uongo, na hata akitabiri akayaona ya kweli, hana utatuzi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana yake atakwambia nimeona hichi, nimeona kile, nimeona kile, ataona vizuri, lakini ufanye nini utoke kwenye kila kifungo?
Amen.
Hana majibu. Kwa nini? Haoni tena kwa Mungu, anaona kwa mizimu ya kwao. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hasikii tena kwenye ulimwengu wa roho mambo ya Mungu, anasikia kutoka kwenye mizimu ya kwao. Kwa hiyo Mungu anasema mtu anayeona na mizimu ya kwao, anayesikia na mizimu ya kwao, hawezi kutumikia kusudi langu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana anasema usiwe na miungu mingine ila yeye.
Amen.
Hapa kwenye leso kuna madhabahu za miungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hapa ukiwa na hichi kifungo, huwezi kuona kiroho, huwezi kusikia kiroho, huwezi kuelewa kiroho, huwezi kutumikia kusudi, huwezi kuabudu halisi katika roho na kweli, huwezi kumiliki mara mia, wala huwezi kurithi uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hiyo ni habari ya leso. Sasa Yesu anasema nikija sasa nitawafundisha wajitenge na ile miungu ya kwao, wakatwe kitovu. Wakikatwa kitovu, sasa vipofu wanapata kuona tena. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo amekatwa kitovu, ametenganishwa na miungu ya kwao, sasa anasikia kiroho, anaona kiroho, anaelewa kiroho. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu hatumii macho haya kukuonyesha mambo yake, wala hatumii masikio haya kukusema na wewe mambo yake, anatumia ya rohoni. Kwa hiyo rohoni kuna kifungo, kiondoe ili upate kusikia mambo ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni kwa habari ya leso. Lakini sasa tunakwenda kwa habari ya sanda. Hii ndio inaitwa sanda. Sanda ziko za aina mbili. Kuna sanda ya mikononi ikimaanisha nafsi yako. Bwana Yesu asifiwe. Na sanda ya mkononi, vifungo katika nafsi vinakuzuilia kubarikiwa baraka za rohoni ndani ya agano. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo hapa kuna kifungo kinazuia. Hapa nyota zako hakuna, nafsi yako haipo, ndani mwako umepandwa viumbe vingine. Ndio maana watu wenye huduma ya deliverance watakubaliana na mimi. Unapomwombea mtu anageuka anasema mimi ni nyoka, mimi ni bibi yake, mimi ni hivi, kwa sababu ndani mwake ameibiwa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Mungu anasema mtu wa namna hii siwe hawezi kumiliki baraka zangu, maana anatembea na vifungo. Elimu aliyo nayo sio ya kwake Mungu. Ameondoka kwenye elimu ya Mungu, sasa anatumikishwa na elimu ya dunia hii. Maana yake hatembei tena na rema, anatembea na logos. Maana yake logos ni elimu za vyuo, elimu za wanadamu kumtafuta Mungu, lakini sio Mungu kuwatafuta wanadamu. Kwa hiyo anasema huwezi kutembea na mimi katika elimu hiyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nyota ya kifalme hapa haipo, maana mtoto wa mfalme anatakiwa nyota ya kifalme iwe mabegani mwao, lakini leo wamekuwa watumwa, maana wameibiwa, hawawezi kutawala, kumiliki, kutisha na kutunza tena. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Yesu anasema amefanana na mtu wa magerasi, vitu vyake ndani hakuna, hawezi kuamua, hata lile jema analotaka kufanya hawezi kufanya kwa sababu ameibiwa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa Mungu anasema hivi, mfungueni sanda ya mikononi. Na watu wengine walioombewa kama mliwaona, kuna wengine wanasema mtumishi anakwenda anamwambia mikono yako imefungwa minyororo, imefungwa minyororo. Ameiona imefungwa minyororo, lakini ameshindwa kutambua kwamba sio mikono, maana yake ni nafsi. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye ulimwengu wa roho ni nafsi ina shida. Kwa hiyo shughulikia nafsi, maana nafsi ndio ina maarifa ya kumiliki, nafsi ndio ina maarifa ya kimbingu. Shughulikia nafsi ili nikubariki baraka za rohoni. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo hapo panatakiwa matengenezo katika nafsi, ambayo sasa hicho kinaitwa kifungo. Kifungo katika nafsi kinaitwa sanda za mikononi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukifika hapa, hata tukikuombea tukakuona hivi kwenye ulimwengu wa kiroho, tunaelewa maana yake.
Wengi wanakuja pale, tunawaombea, tunawaona wako namna hii, tunaelewa kwamba huyu mtu anatakiwa apewe mafundisho ya kukombozi, akomboe nafsi yake ili vitu vyake virudi, apate kumiliki, kutawala, kutiisha na kutunza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo anakuwa amefunguliwa. Ndio ile Yesu anasema wafungueni wafungwa. Wafungwa ndio hawa tunawafungua sasa. Kumbuka huyu alikuwa kwenye dini na madhehebu, ndio tunamfungua huyu, anakuwa mwanafunzi wa Yesu. Akibaki nayo hawi mwanafunzi wa Yesu, anakuwa mwanafunzi wa dini na madhehebu. Kwa hiyo leso miungu ya kwao imefunguliwa, nafsi yake imekombolewa, imerejeshewa vitu vyake tangu uumbaji. Sasa tunaenda kushughulikia sanda za miguuni. Sanda za miguuni maana yake nini? Vifungo katika mwili. Bwana Yesu asifiwe. Huo mwili ukiwa na sanda hivi unaugua. Huo mwili hautaki mapenzi ya Mungu. Huo mwili hautaki vitu vya Mungu, hata kufunga hata kuomba hautaki. Maana yake unaugua kila wakati. Mungu hawezi kumtuma mtu atumikie kusudi akiwa na sanda za miguuni. Maana yake afya yake yenyewe haiwezi kumtumikia Mungu. Kwa hiyo Mungu anasema muondoeni hizo sanda za miguuni. Shughulikieni afya yake, ingizeni afya yake katika agano la afya ya kiungu na maisha marefu, ndio ataweza kunitumikia. Kwa hiyo sasa tunarudi huyu mwanafunzi aliyekuja wa dini na madhehebu, tunaondoa hicho kifungo ambacho ni sanda za miguuni, sasa anakuwa huru. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa nisomee katika Wathesalonike wa kwanza mlango wa 5 mstari wa 23 hadi 24.
Kabisa nanyi nafsi zenu na roho zenu na miili yenu muhifadhiwe muwe kamili bila lawama wakati wa kuja kwake Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye ni mwaminifu ambaye awaita naye atafanya.
Naye atafanya. Mungu wa amani awatakase kabisa roho zenu, ndio ile leso, miungu yenu itoke, leso ambayo ni roho itakaswe, nafsi yake itakaswe na mwili wake utakaswe. Maana mwanadamu ni utatu na Mungu ni utatu, Baba, Mwana na Roho. Kwa pamoja Roho Mtakatifu ni Mungu, lakini mwanadamu yeye naye ana roho, nafsi na mwili. Mungu hawezi kufanya kazi na roho wakati nafsi na miungu. Mungu hawezi kufanya kazi na roho na nafsi wakati mwili una miungu. Hawezi. Anataka utakase roho, nafsi na mwili wako ili aweze kutembea na wewe utumikie kusudi la ufalme wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Lazaro alipotoka hivi akamwambia mfungueni leso na sanda, mumwache aende zake.
Amen.
Anaenda wapi? Ni mwanafunzi wa Yesu sasa. Harudi tena kwenye dini na madhehebu. Amekuwa mwanafunzi wa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo anaposema mfungueni sanda na leso mkamwache aende zake, mfungueni sanda na leso mkamwache aende zake, maana yake ni hii: amefunguliwa vifungo vya Mungu ya kwao, ametakaswa nafsi yake, ametakaswa mwili wake. Sasa anasema mwacheni aende zake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana yake ni mwanafunzi wa Yesu. Rudi ukakae. Amekuwa mwanafunzi wa Yesu tayari. Huyu sio mwanafunzi wa dini na madhehebu, huyo ni mwanafunzi wa Yesu. Na ukikutana naye sokoni, huyo ndo anaitwa mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mnaweza mkawa mnanunua nyanya watano, lakini ukikutana na mtu wa namna hiyo unatembea na mtakatifu bila wewe kujua. Nisomee katika Wazaburi 16 mstari wa 3. Hao ndio watakatifu walioko duniani ambao Mungu anapendezwa nao. Bwana Yesu asifiwe. Nisomee Zaburi 10.
Watakatifu waliopo duniani
Watakatifu walioko duniani ndio walio bora, ndio waliopendezwa nao.
ndio walio bora, hao ndio niliopendezwa nao.
Wanafunzi ni waliotakaswa roho zao, nafsi zao na miili yao, na kuondolewa jiwe ambao ni roho ya mauti. Huyo ni mwanafunzi wa Yesu ambaye ni mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Maana Biblia tunasoma tunasema watakatifu wako wapi?
Amen.
Hao ndio watakatifu. Kwa hiyo unapokutana na watu wa namna hiyo ndio watakatifu. Lazima ujione una thamani kubwa, hata unapotembea kwenye mamilioni ya watu, wewe umetakaswa, unaitwa mtakatifu katikati ya wale watu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana ukikaa kwenye gari ukiona adui anataka kuleta ajali, mtakatifu mmoja akisimama akikemea ile pepo, basi watu wote wanakuwa salama kwa ajili yako.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usishangae unapoona bahari inayumba, mtakatifu mmoja anatakiwa asimame kwa mamlaka ya Kristo, aseme neno na bahari itatulia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lazima utambue mamlaka iliyo ndani mwako. Unapoitwa mtakatifu na mamlaka kubwa. Kwa hiyo usikae ukashangaa, maana yake unabatilisha. Unaposikia mauti, unapoona mauti, unabatilisha kwa neno la uzima, na malaika wako pale kutekeleza neno la mfalme.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunamwona Lazaro aliondolewa jiwe akafunguliwa sanda la leso. Hebu tumwangalie Yesu, yeye alipokufa alifanya nini? Hebu nirudie kulisoma pale Luka 24:2. Kama na Yesu naye aliondolewa jiwe tuone.
Wakalikuta jiwe lile limeviringishwa mbali na kaburi.
Wakakuta jiwe kwa Yesu limeviringishwa, naye likaondolewa. Katika ulimwengu wa kiroho Yesu aliondolewa roho ya mauti. Lakini nisomee kama aliondoa sanda. Nisomee Luka 24 mstari wa 12. Tuone kama Yesu naye aliondolewa sanda kama Lazaro ili awe hai.
Maneno yao yakaonekana kuwa kama upuuzi kwao,
Waliposema Yesu amefufuka, watu hawakuamini
wala hawakusadiki.
wala hawakusadiki.
Lakini Petro aliondoka akaenda mbio hata kaburini,
Mwanafunzi wa Yesu akaondoka mbio aliposikia Yesu amefufuka, akakimbia kule kaburini,
akainama akachungulia ndani,
akainama kwenye ile kaburi, akachungulia ndani,
akaviona vile vitambaa vya sanda tu.
akaviona sanda. Yesu aliachilia sanda kabla hajapaa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Maanake aliachilia sanda. Petro anasema mwili haupo, nimeona sanda zimebaki, lakini mwili wake haupo. Kumbe umejua kwamba roho ikiwa na nafsi ikiwa na uzima, mwili unapokea uzima. Bwana Yesu asifiwe. Roho yako na nafsi yako ikiwa na uzima, maana yake na mwili unachukua uzima. Ndio maana hakukuta mwili kule, amekuta sanda. Yesu amefunguliwa sanda. Leo watu wanamtafuta aliye hai kwa wafu. Watu wanataka Yesu aseme nao wakati wana roho ya mauti, wana sanda na leso. Yesu anasema haiwezekani kumtafuta aliye hai kwa wafu. Lazima ukubali matengenezo, ndipo utakapoweza kunisikia, utaweza kunitumikia na utaweza kutii maagizo yangu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio maana mataifa hawana ufunuo wa Yesu. Hata Yesu alipokuja akawaambia wanafunzi wake, hawa mataifa, watu wa dini na madhehebu wananiita mimi ni nani? Wakamwambia, wanasema wewe ni Yeremia, wewe ni nabii, wewe ni mmoja wa manabii, wewe ni Yohana Mbatizaji. Hawana ufunuo. Hata leo hii dini na madhehebu hakuna ufunuo. Lakini mwanafunzi wa Yesu akaulizwa Petro, Petro akasema wewe ni mwana wa Mungu uliye hai. Na Yesu akamwambia, sio damu na nyama iliyokufunulia hilo, bali Baba yangu aliye mbinguni. Madhabahu ya Mungu aliye hai iliyoko ndani ya Petro, maskani ya Mungu aliyoweka ndani ya Petro, yanampa ufunuo kwamba huyo ni zaidi ya nabii, huyo ni zaidi ya Yohana Mbatizaji, huyo ni mwana wa Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini ukiwa katika roho ya mauti huwezi kupokea ufunuo. Hutaweza kupokea ufunuo na utajikwaa na kuanguka. Ndio maana Yesu anasema jiwe walilokataa waashi limekuwa jiwe kuu la pembeni, nalo limepewa heshima na wale walioliamini. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hapo kuna tofauti ya wanafunzi wa Yesu na wanafunzi wa dini na madhehebu. Na ufunuo sahihi na imani ya kweli ni Yesu ajifunue ndani ya mtu. Na ndio maana tunawafungua sana na leso ili Yesu aseme ndani mwako. Alisema na Adamu kabla hajaanguka. Hata leo anasema na mtu ambaye hana roho ya mauti. Anajifunua ndani mwako, anakufundisha, anasema na wewe, anakupa mipango. Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo ndio inaitwa ufunuo sahihi, upate imani ya kweli. Ufunuo sahihi na imani ya kweli, Yesu ajifunue ndani mwako. Hujamsikia Yesu bado hujafikia viwango. Kumsikia Yesu ndio viwango, maana parapanda ikilia utatakiwa usikie na masikio yako ya kiroho. Sasa kama masikio ya kiroho yana leso, huwezi kusikia parapanda. Parapanda hailii huku duniani, inalia rohoni kwa mtu. Sasa kama rohoni kuna vifungo, huwezi kuisikia parapanda, na kwa sababu huwezi kuisikia, huwezi kunyakuliwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo tofauti na hapo utakuwa hujafikia ujuzi wa kweli na wala hutakuwa hai kiroho kama Kristo alivyo hai kiroho. Ndio wale Yesu, ndio wale Isaya anaosema. Nisomee katika Isaya 42:22. Amen.
Lakini watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa,
Watu hao ni watu walioibiwa na kutekwa,
wote wamenaswa katika mashimo,
wamenaswa katika mashimo, wamefichwa katika magereza, wamekuwa mawindo, wala hapana aokoaye, wamekuwa mateka, wala hapana asemaye rudisha.
wamefichwa katika magereza, wamekuwa mawindo, wala hapana aokoaye, wamekuwa mateka, wala hapana asemaye rudisha.
Kwa hiyo Yesu anasema tumekuwa mateka, hata tukitaka kufanya jema hatuwezi. Kwa hiyo watu Mjua Yesu kwa mapokeo yaliyo maagizo ya wanadamu. Sikiliza kwa makini, kwa sababu hapa ndio pana utakatifu wako, hapa ndio pana kumiliki. Na ukiondoka hapa, we mwenyewe utajua kwamba ninaondoka na naelekea wapi. Ukimwona mtu ambaye anakufa hajui wala hajaaga watoto wake wala hajaaga kazi ya Mungu wala hajarithisha, huyo tayari unajua alikoenda, maana hana mawasiliano na huo ufalme anakokwenda. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo lazima usikie, usije ukafikiri kuzikwa na watu wengi ndio unaenda mbinguni. Hakuna tena, kilichotukuka kwa wanadamu ni chukizo mbele za Mungu. Sikiliza ili utengeneze maisha yako ya sasa na maisha ya uzima wa milele. Hakuna roho ya mauti inayoingia mbinguni. Hakuna mtu mwenye miungu ataingia mbinguni. Ndio maana lazima utakaso ufanyike, utoke kwenye roho ya mauti uingie kwenye roho ya uzima, utoke kuwa mwanafunzi wa dini na madhehebu uingie kuwa mwanafunzi wa Yesu. Tofauti na hapo, ufalme wa mbinguni utakuwa methali na vitendawili kwako. Na siku utaondoka hapo utashangaa sana, mbona nilikuwa naenda ibada, mbona nilikuwa nafanya hivi, mbona jina langu halipo, mbona ninatakiwa kwenda jehanamu? Maana yake ni ndio hiyo kwamba walio na roho ya uzima kwao ni kwa Baba. Huna roho ya uzima, utakuja kupokelewa na huyo mkuu wa giza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni nzuri kusikiliza ili uelewe, ujue ya kupasayo kufanya. Kwa hiyo watu wanamjua Yesu kwa mapokeo yaliyo maagizo ya wanadamu. Anasema hawawezi kukutana na siri halisi za kubarikiwa ndani ya agano. Kwa hiyo huwezi kumjua Mungu kwa kupitia elimu ya dunia hii. Huwezi kumjua Mungu kwa kutumia elimu ya logos ya vio, kumsomea Mungu huwezi kufanya. Atakayeweza kumjua Mungu ni yule tu atakayepata elimu ya rema, hekima ya Mungu, Mungu kujifunua ndani ya mtu, Mungu kusema ndani ya mtu kama alivyosema na Petro ndani yake. Petro hakufundishwa bali alipokea ufunuo. Kwa hiyo utafundishwa kwa kupokea ufunuo na sio kufundishwa kwa kutumia elimu ya dunia hii. Bwana Yesu asifiwe. Na mtu yeyote akikufundisha akiwa na hii sanda na leso, ujue anafundisha andiko na wala sio neno, na hawatabadilika. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nashangaa siku hizi mtu anakaa eti ni mtoto wa kiroho tu kidogo, amekuwa mzuriaji mzuri, anapewa fundisha somo Jumapili, fundisha somo Jumatano, naye anafundisha. Anafundisha nini? Anafundisha nini? Anafundisha andiko au anafundisha neno? Maana neno ndo lina uzima, neno lina majibu yake na majibu ya watu. Yeye hawezi kupokea neno, maana ana vifungo katika ulimwengu wa roho. Anafundisha nini? Bwana Yesu asifiwe. Hawezi kufundisha mpaka apokee ufunuo wa neno, aandaliwe, atengenezwe. Akipokea ufunuo wa neno, basi sasa anaweza kupewa akafundisha. Hasa ndio umekutana naye hapa, anasema liondoeni jiwe, anakupa historia ya Lazaro aliyekufa miaka hiyo. Ina maana gani kwetu katika ulimwengu wa kiroho? Hawezi kupata. Bwana Yesu asifiwe. Sanda na leso mumwache aende zake, aende wapi? Hata kuwa anajua sanda na leso ni nini, haitawezekana kujua. Sasa anafundisha nini? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo matengenezo yanaanza. Yakishaanza, ukipokea ufunuo wa neno, ndipo unaweza kuwafundisha watu wakatoka katika hivyo vifungo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu anasema watu wa namna hiyo ni lazima watakaswe, wakombolewe, ndipo watafaa, wafunuliwe kwa jinsi ya Roho, kwa sababu elimu hii inapatikana kwa jinsi ya Roho, na pia inapatikana katika ulimwengu wa Roho, kwa kuwa Mungu ni Roho. Hapo ndio watu wameshindwa kujua Mungu ni Roho, na elimu yake inapatikana katika ulimwengu wa Roho, na inapatikana kwa jinsi ya Roho, sio kwa jinsi ya mwili, kwa jinsi ya Roho. Na kwa sababu inapatikana kwa jinsi ya Roho, wanaopokea kwake itabidi waje. Wanaotaka kupokea kwa jinsi ya Roho itabidi waje. Waje wapi? Kwenye madhabahu ya Mfalme Kristo. Na wakija hapo sasa waweze kusikia kwa masikio ya rohoni. Bwana Yesu asifiwe. Mnasikia Mungu anachosema? Elimu hii anayofundisha ni elimu ya ulimwengu wa roho, na iko kwa jinsi ya Roho, na yeye ni Roho. Na anayetaka kuipata elimu hii aje kwenye madhabahu yake. Kwenye roho ya mauti hakuna ufunuo huu, hakuna hii elimu. Uje sasa kwake. Ukija kwake akusikilizishe kwa masikio ya kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Sasa utakuwa mtu wa tabia rohoni, mambo ya rohoni utayatafsiri kwa jinsi ya roho. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu ndiye anachotaka kusema kwamba tunatakiwa matengenezo. Tofauti na hapo, injili imehubiriwa, lakini watu hao hawawezi kutawala, kumiliki, wala kutiisha, wala kutunza, kwa sababu wameibiwa.
Kwa hiyo Mungu anachokisema kutokana na hizi sanda na leso, hasa sanda za miguuni, watu wamefanya kazi ya Mungu kama ajira. Mtu yeyote akiwa na kifungo cha mwili utamponya, hata kama ungekuwa mtumishi, utamponya huyo mtu wa Mungu kwa majeraha juu juu. Kwa nini? Utashughulikia tatizo lililomleta, lakini hutashughulikia chanzo cha lile tatizo lililoleta. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo anaumwa kansa, utakazana kumwombea kansa, na akipona kansa hutashughulika na kitu kingine tena. Kumbe sasa mtu ambaye hana vifungo katika mwili akaletewa mtu anayeumwa, atakachokifanya anamhubiria uponyaji kwanza. Akishamhubiria uponyaji, anamwombea uponyaji. Ule uponyaji apone. Hata angepona akawa safi kabisa, alikuwa hawezi kuruka kichura, akaruka akakimbia akafanya nini, hajapona mtu huyo. Endelea hatua ya tatu ya ukombozi. Bwana Yesu asifiwe. Ukombozi ndio unaleta uponyaji wa kudumu, lakini kuniombea tu nikapona haitoshi, kwa sababu unaweza ukaniombea hapa pressure nikapona kweli, lakini adui roho ya mauti ameweka ajali, naenda kufa. Kwa hiyo umepona pressure, lakini ajali imekushika kuescape, umekufa. Umeponywa pressure, lakini kesho una vidonda vya tumbo. Umeponywa pressure, lakini umepata ajali, uti wa mgongo umekatika. Kwa hiyo hatupambani na tatizo. Watu ambao hawana sanda za miguuni wanashughulikia chanzo cha tatizo. Maana yake nini? Ondoa uharibifu na hiyo madhabahu inayoleta uharibifu, hata akila vya kufisha havitamdhuru. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana Mungu anasema nimewapa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge na hila zote za yule adui. Amisha huo mlima, maana yake ondoa hiyo madhabahu iliyo ndani mwake, maana hiyo ndio italeta kufa kabla wakati. Hiyo itamleta asimiliki, hiyo itamleta awe shoga, awe mlevi, awe namna yoyote. Sasa ukishughulikia tu ulevi na wakati madhabahu iko ndani, huwezi kumponya. Ndio maana lazima wewe ufunguliwe na wewe ukawafungue watu. Bwana Yesu asifiwe. Tofauti na hapo utafanya ajira, utaponya mwili wakati roho na nafsi hazina uzima. Ndio maana Yesu anasema hivi, unapomuona mtu amefungwa hivi kama huyo alivyofungwa, alafu na mwingine amekufa yuko pale chini, yupo ulitakiwa kumlilia yule amekufa kabisa, amefungwa hapo yuko chini, na mwingine amesimama hivi lakini ana vifungo hivi. Maana yake huyu amekufa kiroho, yule amekufa kimwili kabisa. Sasa kwa nini mnamlilia yule? Msimlilie huyu ambaye roho yake, mimi ni roho, Mungu ni roho, inakaa rohoni. Hasa roho yake kama haina uzima, mnalilia nini kweli? Maana mimi nikija sichukui mwili. Huu mwili lazima ubaki hapa, ni mavumbi kwake ni hapa, lakini mimi nikija nachukua roho. Roho hamjashughulika nayo, wala nafsi hamjashughulika nayo, mmeshughulika na gamba la nje ambalo linabaki mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Mmebaki na hilo gamba, hilo gamba sichukui. Mimi nashughulika na roho, mimi ni Mungu, nashughulika na roho na nafsi ya mtu huyo. Kama havina uzima, huyo mtu hawezi kwenda mbinguni. Kwa nini mnashughulikia magonjwa, mnashughulikia kuponya kwa mwili, hamwakomboi hao watu? Mnapambana na tatizo badala ya kushughulikia chanzo cha tatizo. Bwana Yesu asifiwe. Tunakuwa kama madaktari wa dunia hii wanaoponya miili, lakini hawaponyi roho na nafsi za watu. Sasa Mungu anasema mimi ni roho, nikija nachukua roho. Hata wakati wa kuvaa kutokuharibika, mwili huu utabaki, naondoka na ule mwingine unavaa kutokuharibika, tunaondoka. Na kama hauna usafi haiwezekani kuja kwangu. Kwa hiyo badala ya kushughulikia mwili, shughulikia roho kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Roho na nafsi vikiwa na uzima, mwili una uzima. Roho na nafsi vikiwa havina uzima, mwili hauwezi kuwa na uzima. Maneno niwaambiayo ni roho tena ni uzima. Bwana Yesu asifiwe. Unajua zamani mimi nilikuwa nafurahi sana wakati ule sijaamini, nikiona kusanyiko kubwa, nikiona jinsi nguvu ya Mungu inapita, nilikuwa nafurahi watu wanapoponywa vile. Lakini siku hiyo Mungu akaniambia, unapoona hivyo hilo kusanyiko linaponywa hivyo, wako wengi kweli, lakini wanaponywa nini na mimi ni nani? Bwana Yesu asifiwe. Ilikuwa ngumu kuelewa unaponywa nini? Si wameponywa miili yao, wanaumwa jamani. Walikuwa vilema, naona wamesimama wanatembea, walikuwa na magari wamerusha kule, wheelchair wanatembea, si ndio raha? Sasa Mungu anasema hiyo ni biashara, hiyo ni ajira kwa faida ya Ibilisi. Sina faida katika uponyaji huo. Uponyaji wangu, ponya roho, nafsi na mwili. Na unaponywaje? Kwa ukombozi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kanuni za maagizo ya ufalme wa mbinguni. Kwa hiyo leo Shughulikia roho ya mtu. Hata Mungu akija usiku akute ile roho na uzima aichukue, maana ile mwili litabaki hapa, halina kazi. Ndio maana hataki Mungu. Mwili huu haumtaki Mungu, hautaki mapenzi ya Mungu, hauna ufunuo. Kazi yake ni kuzeeka na kufa kabla ya wakati na magonjwa, lakini yule wa ndani anataka mambo ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo lazima ukombolewe ili uweze kuwatoa watu katika vifungo. Tofauti na hapo, unahubiria uhuru ukiwa gerezani. Unawahubiria watu amani hakati hawana amani, wako gerezani. Maana wewe mwenyewe uko gerezani na hawa watu wako gerezani, hakuna aokoae, hakuna asemaye rudisha, kwa sababu hata wewe huna ufunuo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu anataka apate faida, na faida ya uponyaji ni roho, nafsi na mwili. Mtu akiponywa hivyo, ndio maana hata hapa nyie ni mashahidi. Tukimwombea mtu amepona, huwa tunamwambia hujapona, rudi ukomboe. Oh, mimi labda na vidonda vya tumbo, labda nimeona, namshukuru Mungu nimepona. Ni kweli, hatua ya kwanza. Hatua ya pili, kakomboe mwili. Bwana Yesu asifiwe. Nyota imerejeshwa siku hiyo, pepo amepigwa nyota akarejesha, narejesha nyota, narejesha nyota, hata ataichukua tena, ili asipate uhuru wa kuichukua. Komboa nafsi yako. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake pepo mchafu amtokapo mtu anazunguka zunguka, anarudi kule ndani kwake. Si umemwondoa sasa hivi? Labda kulikuwa kuna pepo la kansa au la HIV, ukafukuza, akasema nimemwacha, nimemwacha, akaondoka. Anaenda kukaa maeneo, anarudi tena baadaye, si pale kwenye alikokuwa na HIV, anasema hebu niangalie ile nyumba yangu, kama ameponya HIV, ile madhabahu ya uharibifu iko ndani. Kwa hiyo kumbe amenitoa mimi, lakini nyumba yangu ameiacha ndani mwake. Sasa anakimbia kuleta wengine 7 waovu kuliko yeye, wanakuwa 8, wanaingia kwa yule mtu tena. Hali yake ya sasa inakuwa mbaya kuliko ya mwanzo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndicho anachokisema. Ndio maana watu ukisoma bila ufunuo neno hutaelewa ya mambo, kwamba pepo mchafu amtokapo mtu hurudi na kuangalia nyumba yake, na akikuta imesafishwa anaenda kuleta mapepo waovu 7 wabaya kuliko yeye, na hali yako ya sasa inakuwa mbaya kuliko ya mwanzo. Maana yake mwanzo ulikufa kiroho, sasa wakija wale 8 unakufa kimwili. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana tunaposema umepona njoo, usikazane kusema labda wanataka pesa. Mimi si nimeshapona, ukombozi wa nini wakati nilikuwa siwezi naweza? Tunaelewa kwamba hujapona. Njoo malizia uponyaji wako wa kudumu, ili pepo akija, anaporudi anaangalia sasa, kuna madhabahu nyingine, kuna ufalme mwingine ndani mwake, hapa sio kwangu, anaondoka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tofauti na hapo, utaponya watu majeraha kwa juu juu, ukiwaambia amani amani, na wala hawana amani, bali umewaponya kwa juu juu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nisomee katika Mathayo 10 mstari wa 19 hadi 20.
Mfikiri, mfikiri jinsi mtakavyosema,
Sasa unaona mtu mwenye roho ya uzima, Mungu anakwambia labda umekutana na hao mataifa wameanza kesi na wewe, wanataka kukupeleka magerezani. Mungu unaona anachokwambia, usifikiri fikiri nini jinsi mtakavyosema.
jinsi mtakavyosema, maana mtapewa saa ile mtakayosema,
Mtapewa saa ile nini mtakayosema, maana utapewa ufunuo wa wakati.
mtakayosema.
Ehe.
Kwa kuwa si ninyi msemao, bali ni Roho wa Baba yenu asemaye ndani yenu.
Sio ninyi msemao. Madhabahu iliyo ndani mwako imebeba roho wa Mungu, atakupa cha kusema. Bwana Yesu asifiwe. Lakini leo aliyeamini naye anaenda mahakamani, naye anaenda kupambana, anashughulikia kesi, maana hajui ya Kaisari mwachie Kaisari na ya Mungu mpe Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu hawezi kutembea na magereza. Mungu ni roho. Mungu hatembei na mahakama. Kule kuna mambo yake ambayo Mungu hawezi kutembea nayo. Sasa anasema mwanangu aliamini, kule hakuna haki. Mungu ni wa haki. Sasa anasema aliamini, hata kama umekamatwa kwa ajili ya haki, usifikiri fikiri utasema nini. Cha maana ni kungoja ndani mwako, kwa sababu niko wakati unahitajika kusema na kupa kinywa cha usemi. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake naachilia hekima yangu na unashinda. Lile neno watu wanalisoma lakini hawakuelewa maana yake. Kwa nini? Wanasanda na leso. Ndio maana naye anaenda mahakamani, naye anaenda kupambana kule, kumbe hajui kwamba yeye hapa sio kwake. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo wewe umekuja kuhukumu roho ya mauti hapa duniani, alafu unaenda kushtaki kesi yako kwenye roho ya mauti, unafikiri utashinda? Huwezi kushinda. Wewe umetumwa kuwa wakili wa kuhakikisha unapambana hii roho ya mauti iliyowashika watu hapa iwaachie.
Wakati huo tena na wewe unaenda kushtaki pale kwenye roho ya mauti. Unajua mimi jana nilikuwa hivi, hebu nisikilize. Yaani mwenye roho ya uzima unataka usikilizwe na mwenye roho ya mauti. Bwana Yesu asifiwe. Hasa Yesu anasema ukipata hivyo usifikiri fikiri cha kusema. Nitakupa kinywa cha usemi, maana nina madhabahu ndani mwako. Na ndio faida ya kuwa na madhabahu ya Mungu. Ndio faida ya kuondolewa sanda na leso. Una majibu yako na ya wengine. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata lingine alilosema akasema, japo watu wanalisoma kila siku lakini hawajalielewa. Alisema akasema nini? Usitoe sadaka zako kila mahali upendapo, bali alipoliketisha jina lake. Kila mtu amesoma hiyo sentensi. Usitoe sadaka zako kila mahali unakopenda. Ukisikia Bwana Yesu tunaruka na sadaka, unaruka na sadaka. Usitoe sadaka yako kila mahali upendapo, kila kwenye hizo madhabahu za miungu, bali alipoliketisha jina lake, alipoweka madhabahu yake, ulipoondolewa sanda na leso ukawekewa madhabahu ya Mfalme Kristo ndani mwako, hapo toa, maana kuna ufunuo wa sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Hapo toa kwenye madhabahu ya Mungu. Kama ya mauti imeondolewa ukawekewa ya Mungu aliyo hai, hapo ni sahihi, maanake utapewa namna ya kutoa hizo sadaka. Hutatoa kama Kaini, bali utatoa kama Habili. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Watu leo wanatoa sadaka nyingi, lakini zinakuwa za uharibifu. Sadaka zinakuwa za kina Kaini, hawapati baraka wanazozitoa kwa sababu wanatoa katika madhabahu ambayo sio sahihi. Bwana Yesu asifiwe. Hasa Mungu anasema Kaini naye alitoa sadaka, lakini alizikataa. Kwa nini alikataa? Kwa sababu hakupewa na maagizo ya sadaka. Maana shida sio kutoa sadaka, shida ni kutoa kwa maagizo ya sadaka. Ndio maana Kaini alitoa sadaka, lakini Mungu akakataa. Kwa nini? Umetoa kwa maelekezo yapi? Umetoa kwa kanuni zipi za kibingu? Umetoa kwa maelekezo ya ufalme upi? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo usitoe sadaka zako kila mahali upendapo, bali alipoliketisha jina lake. Mahali palipo na madhabahu ya Mungu pana ufunuo wa sadaka, na ukitoa lazima ubarikiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo tunaona mambo mengi yameshindikana kujua kwa sababu watu hawakukombolewa. Na kingine cha kufikiri, niliposema mtu anaondolewa sanda na leso, agano la Yesu ni hili. Tulipofungua hapa, maana yake roho yake tuliunganisha hapa. Sasa anapokea ufunuo hapa. Hapokei tena kwa mzimu, anapokea kwa Mungu. Macho yake hayapokei tena kwa mzimu, yanapokea kwa Mungu. Masikio yake hayasikii mizimu ya kwao ikisema nao, bali inasikia Mungu anachosema. Na kwa sababu atasikia Mungu alichosema, atatii maagizo. Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda tena nafsi yake tunaikomboa, tunaiunganisha na madhabahu ya Mungu. Anamiliki baraka ndani ya agano na sio baraka nje ya agano. Mtu yeyote aliyeamini baraka zake ni ndani na sio nje. Na ukitaka kuzijua ni zipi, japo hatutasoma, baraka ndani ya agano zinapatikana katika Kumbukumbu la Torati mlango wa 28 mstari wa kwanza hadi wa 10 kule. Ni baraka ndani ya agano za walioamini. Ukikaa ndani ya agano utazipata hizo. Lakini ukikaa nje ya agano kuna baraka katika Kumbukumbu la Torati mlango wa 28 mstari wa 15 mpaka 20 na 10. Hizo ni baraka nje ya agano, zinaambatana na laana ya miungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu anasema hata niliposema utakapoisikia sauti yangu kwa bidii, sauti yangu ni ipi?
Amen.
Ufunuo wa Yesu. Hapa unasikiliza ufunuo wa Yesu. Hasa Yesu anasema utakaposikia sauti yangu kwa bidii, utakaposikia ufunuo wangu kwa bidii na kutii maagizo, maagizo yanatoka kwenye ufunuo. Sasa hapo ndipo atakapokubariki. Maagizo yanatoka wapi? Kwenye madhabahu ya Mungu aliye hai. Hakuna maagizo ya Mungu kwenye roho ya mauti. Hakuna maagizo ya Mungu kwenye madhabahu za miungu. Hakuna maagizo yake. Maagizo ya Mungu na kutii ni katika madhabahu ya Mungu aliye hai. Na madhabahu ya Mungu huwezi kuwa nayo mpaka umeondolewa sanda na leso. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu anamaliza kwa kusema, kwa kukosa makuhani wa agano jipya wenye maagizo ya Bwana juu ya ufunuo wa sadaka. Kwa hiyo tatizo lote hili lililofanya watu hawakuunganishwa hapa, hawakuondolewa sanda na leso, Mungu anasema tatizo hilo ni la makuhani wa agano jipya. Wamekosa ufunuo na maagizo ya Bwana juu ya ufunuo wa sadaka. Anasema taifa na watu wake wamekuwa machukizo mbele zake. Uovu wa makuhani umesababisha taifa kunajisika. Uovu wa makuhani umesababisha taifa kunajisika. Makuhani wamejinajisi.
Maana ukikosa tu kukombolewa sanda na leso umejinajisi. Maana ni kuhani lakini unatembea na miungu. Ni kuhani una madhabahu za kwenu. Ni kuhani una madhabahu za kitaifa la kwenu. Ni kuhani una madhabahu za koo na kabila lako, umenajisika. Sasa kwa kuwa umenajisika utapata ufunuo wa sadaka. Na kwa kuwa utapata sadaka, wafalme na wakuu nao wananajisika. Na kinachofanya sadaka zinazotolewa ni najisi. Ndio maana unakuta sadaka zinatolewa vilema, sadaka gonjwa, sadaka najisi, sadaka viwete. Kwani leo ni wangapi wanaofanya biashara za dhuluma lakini Jumapili wanatoa sadaka? Si wengi. Si wengi. Sio ya haki, hata yeye anajua kabisa sio ya haki, lakini analeta kwenye madhabahu akisubiri kubarikiwa. Sasa kwa nini hajafundishwa huyo mtu? Kuhani wake hajamfundisha. Na ndio maana hata kule kwingine nimeona watu wanapeleka eti sadaka bahasha haina kitu, kwa sababu kuhani wako hakukufundisha kwamba kwa kufanya hivyo unapokea laana na sio baraka. Kwa hiyo sasa, kwa kuwa kuhani hana maarifa na watu wake hawana maarifa, Mungu anamkataa kuhani na anawakataa na watu wake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu anasema makuhani wamekuwa wamejinajisi, wafalme na wakuu wamenajisika, sadaka zinazotolewa ni najisi. Kwa hiyo kuanzia familia, koo, kabila, taifa na mataifa yamekuwa machukizo mbele za Mungu. Kwa makuhani kuwa na michanganyo, wana madhabahu za uharibifu ndani mwao na hawasikii maagizo ya Mungu aliye hai. Kwa hiyo Mungu akasema ili kuwa hai kama Kristo alivyo hai lazima upitie hatua hizo. Na sasa tukiona ametakaswa ukoma, ameondolewa roho ya dhambi, amefufuliwa wafu, ameondolewa roho ya mauti, amefunguliwa sanda na leso katika ulimwengu wa roho, ameachwa kuwa mwanafunzi wa Yesu. Sasa huyo mfundishe yale niliyoagiza mpaka nitakapokuja. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hakuna ufunuo kukata. Ukishakuwa mwanafunzi unaendelea mpaka Yesu atakapofanya nini? Atakaporudi. Kwa hiyo ukikata, roho ya mauti itarudi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo Mungu ametaka watu wajue hilo, ili wakijua basi wasitembee tena katika vifungo, wakawa wanadamu wa tabia asili. Maana mwanadamu wa tabia asili mambo ya rohoni kwake ni upuuzi. Kwa hiyo Mungu akasema lazima ufunguliwe vifungo vya sanda na leso, hizo madhabahu ulizorithishwa katika familia, ukoo, kabila, taifa na mataifa. Lakini pia ni makosa kuwapa watu kufundisha madhabahuni bila matengenezo. Hataweza kufundisha kile ambacho Mungu ameagiza, na kwa sababu hataweza, hatawafanya mataifa kuwa wanafunzi wake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Basi sasa tunasimama. Unasimama maana yake nini? Unaenda kutoa utatu wako, roho yako, nafsi yako na mwili wako kwenye madhabahu za miungu ya kwenu. Taja koo za kwenu, chomoa ule nafsi yako huko, roho yako kule. Ukishachomoa, ukichomoa, rejesha mawasiliano ya Mungu, rejesha nyota zako na nafsi yako, rejesha afya yako. Simama, simama, simama. Sasa ni kuachilia vita, kurejesha, kung'oa. Jitenge, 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 fungua mdomo, ng'oa hizo madhabahu, ng'oa, ng'oa, jitenge roho yako, nafsi yako na mwili wako na hizo madhabahu. Taja hizo madhabahu za ukoo kwenu, jitoe huko, jitenge, kata kitovu. Baba, katika jina la Yesu tunakutukuza, tunakuinua Bwana. Asante kwa ajili ya neema yako Bwana majeshi, maana siri zilizokuwa zimefichwa umeamua kuzifunua wakati huu Bwana wa kukutengenezea kanisa lako lisilokuwa na wabo wala kunyanzi. Nasi tunakwenda kinyume na kila madhabahu za uharibifu zilizokaa katika roho, nafsi na mwili yetu. Tunavunja hizo madhabahu, tunajitenga na hiyo miungu ya kwetu, tunajitenga na hiyo ukoo wa kwetu, tunajitenga na kabila, ukoo wetu tunajitenga nao. Hizo madhabahu, madhabahu za uharibifu ninajitenga nazo na ukoo, ninajitenga na taifa langu, najitenga na taifa langu. Madhabahu za miungu zinazonishikilia kulingana na waasisi walioturithisha, tunang'oa, tunang'oa. Jitenge na hizo madhabahu kifamilia, kiukoo, kikabila, kitaifa. Jitenge, jitenge, toa roho yako huko, toa roho yako huko, toa nafsi yako kwenye hizo madhabahu zinazonena laana, hizo madhabahu zinazonena uharibifu, hizo madhabahu zilizozuiliwa kuona kiroho, kusikia kiroho. Ng'oa hizo madhabahu, ng'oa hizo madhabahu, ng'oa hizo madhabahu. Tumia mamlaka, tumia mamlaka. Umefanywa kuwa Mungu kwa miungu, taja, ng'oa, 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 ng'oa. Tumia mamlaka, tumia mamlaka. Jitenge nayo, jitenge nayo. Kule kuzimu wanataaburu.
Mamlaka ya jina la Yesu, jitenge, jitenge, jitenge kwa mamlaka ya jina la Yesu. Sasa tunaenda kurejesha, rejesha mawasiliano, rejesha na nafsi na nyota zake, rejesha afya yako, rejesha, rejesha, rejesha. Tunarejesha, tunarejesha, tunarejesha mawasiliano na ufalme wa mbinguni, tunarejesha masikio ya rohoni, masikio ya rohoni, tunarejesha kwa mamlaka ya jina la Yesu. Tunarejesha nyota zetu, tunarejesha nafsi zetu katika ulimwengu wa roho, tunarejesha, tunarejesha, tunarejesha afya, afya zetu tunazirejesha kwa mamlaka ya jina la Yesu. Tunarejesha afya zetu, tunarejesha, rejesha kwa mamlaka ya jina la Yesu. Rejesha mawasiliano, rejesha nyota zako, rejesha afya ya kiume na maisha marefu, rejesha, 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 rejesha kila adui alichokamata na yeye nyang'anya, nyang'anya kwa mamlaka ya jina la Yesu. Tuma malaika wa vita, tuma malaika wa vita, rejesha vitu vyako, tuma malaika wa vita kurejesha afya yako, kurejesha nyota zako, kurejesha mawasiliano na mbingu, rejesha, rejesha kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Mbarikiwa na Bwana.